Shukran sana mtazamaji, karibu. Jina langu ni Ahmed Jumabalo na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Siku ya pili ya ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la Nyanza ilishuhudia ghasia za hapa na pale, hususan katika eneo la Kondele jijini Kisumu. Polisi walilazimika kufyatua hewa ya kutoa machozi ili kutawanya umati wa watu uliorushia mawe msafara wa naibu rais. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wycliffe Oketch, hali ilikuwa ya utulivu kwenye kaunti za Migori na Homa Bay.
Siku ya pili ya ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la Luo Nyanza ilijawa shughuli, huku kukiwa na visa ambavyo havikutarajiwa katika eneo la Kondele jijini Kisumu. Umati ulikuwa tulivu katika hatua za mwanzo, huku wakisubiri kuwasili kwa msafara wa Ruto.
Wamenunua vijana kupigana mawe.
Lakini mambo yalibadilika kighafla mara tu msafara huo ulipowasili kwenye mzunguko wa barabara ya Kondele, hata kuwalazimu polisi kufyatua vitoza machozi. Hali hii hata hivyo haikumzuia naibu rais ambaye alilaani ghasia hizo.
Leaders in our nation, please let us not misuse the young people of our nation to engage in violence and to throw stones left, right and center.
Kwenye taarifa kwa wanahabari, huduma ya taifa ya polisi ilisema hakukuwa na ripoti zozote za majeruhi, lakini magari kadhaa yaliharibiwa, ikiongeza kwamba wasiwasi huo ulidaiwa kutokana na taratibu za kugawanya fedha za kufanikisha kampeni miongoni mwa makundi ya eneo hilo.
Gavana anaenda kwenye upande wa kupeana.
Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui pia amelaani kisa hicho, akisema wawaniaji urais wanapaswa wawe huru kutembelea kila sehemu ya nchi bila kuhofia visa vya aina hiyo.
If we allow violence to define our politics, then we are going to be a nation of goons.
Ruto ambaye anaendelea na kampeni za kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa kusaidia maskini na pia azma yake ya kuwania urais mwaka 2022, baadaye alizuru kaunti za Migori na Homa Bay ambako mapokezi yalikuwa mema.
Kenya tufanye kazi kwa umoja. Na tena kuna kitu ambayo inaitwa upendo, si namna hiyo? Wacha tupendane. Na ni furaha yangu ya kwamba leo hii yote ambayo nimeona hii ni ishara ya upendo.
Akihutubu kwenye vituo alivyosimama barabarani vya Rongo, Uriri, Awendo na baadaye Homa Bay, Ruto alihimiza wakazi wa eneo hilo kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Kiongozi auze sera yake. Tuwache kuwapanga vijana na mambo ya vita na mawe. Hiyo ni siasa duni. Hiyo ni siasa kienyeji ya mambo zamani.
Ruth Wambui, Darubini.